Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Hello ladies and gentlemen, my name is Jimmy. Ni uwanja hule hule wa burudani. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Endelea kuwa karibu nasi kwa most of valuable story na story ambazo zinakuwa zina trend siku hadi siku. Moja kati ya matukio ya kipekee ambayo yameweza kujiri siku ya leo ni kuhusiana na Wema Sepetu kuachiwa dhamana ama kupewa dhamana kurudi uraiani, lakini muda mfupi tena kukamatwa. Wema Sepetu amekamatwa tena, lakini story kamili iko hivi. Mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu imemwachia huru msanii wa filamu nchini Wema Sepetu, lakini dakika chache baadaye askari wa jeshi la magereza alimkamata tena. Wema aliyefika mahakamani hapo leo anakabiliwa na mashtaka ya kurekodi video ya ngono na kuisambaza katika mitandao ya kijamii. Na ilikuwa ni Juni 24 mwaka 2019, mahakama ilimuonya kutokiuka masharti ya dhamana, vinginevyo haitasita kufutilia mbali dhamana yake. Kauli hiyo ilitolewa na hakimu mwandamizi wa mahakama hiyo Maira Kasonde wakati akitoa maamuzi kuhusiana na mshtakiwa kukiuka masharti ya dhamana. Lakini Juni 17 mwaka 2019 mahakama hiyo iliamuru mshtakiwa huyo apelekwe rumande hadi Juni 24 ili mahakama hiyo iweze kutoa uamuzi baada ya mshtakiwa huyo kujisalimisha mahakamani hapo. Wema alijisalimisha mahakamani hapo Juni 17 mwaka 2019 baada ya mahakama hiyo kutoa hati ya kumkamata mshtakiwa huyo kutokana na kushindwa kufika mahakamani bila kutoa taarifa. Wakati huo huo, mchekeshaji MC Pilipili, ikiwa ni siku chache toka afunge ndoa na mke wake Mena, Alhamisi hii amefika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza kesi inayomkabili ya kuweka maudhui mtandaoni bila ya kuwa na kibali. Kesi hiyo ambayo ipo chini ya hakimu Mbando imepigwa kalenda hadi tarehe 5 mwezi wa 8. Ni hayo tu ambayo nimekuletea leo kuhusiana na most of valuable story na zile story ambazo zinakuwa zina trend, bila kusahau story za wasanii na entertainment. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. My name is Jimmy, nakutakia siku njema. Shout out kwako.